Rais Dr. John Magufuli amesema hana mamlaka yoyote ya kisheria katika kushawishi utendaji au kushurutisha maamuzi mbalimbali ya tume ya uchaguzi Zanzibar, kwa kuwa tume hiyo ipo huru na haipaswi kuingiliwa na mamlaka yoyote. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo amesema tume ya uchaguzi ya Zanzibar ipo huru kwa mujibu wa katiba. Taarifa zaidi na Zaituni Mkwama.
Mkutano wa kwanza wa Rais John Magufuli na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo rais ametumia fursa hii adhimu kuelezea mambo mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali yake tangu aingie madarakani takriban siku 100 zilizopita. Katika mkutano huu Rais Magufuli amezungumzia hali ya kisiasa visiwani Zanzibar baada ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar kufuta uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana.
Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, nafikiri ni kifungu namba 112 au 115. Lakini kama ilivyo kawaida kwa tume za uchaguzi zilizo huru duniani, haiwezi kaingiliwa na rais yoyote. Kwa hiyo ZEC ina uhuru wa kuamua mambo yake na haiwezi kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini kama kuna tafasiri yoyote ambayo ni mbaya, ambaye anayetaka kwenda kuitafuta hiyo tafasiri aende mahakamani. Mahakama iko hapo, hutaki kwenda, alafu namwambia Magufuli ingilia. Sinenda mahakamani wakatoe tafasiri iliyo ya haki. Kwa hiyo siingilii, nitaendelea kukaa kimya. Jukumu langu kama amiri jeshi mkuu ni kuhakikisha usalama wa Zanzibar, Pemba na Tanzania unaimarika.
Katika mkutano huu ambao ulikuwa na neema kwa mkoa wa Dar es Salaam baada ya Rais Magufuli kutangaza kusaidia mkoa wa Dar es Salaam kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 100 ili kusaidia masuala ya elimu katika mkoa huo.
Nilipokuwa mnawateua hawakuniomba na wakakubali uteuzi wangu. Nikitoa amri ya leo wakatoa milioni moja moja na wao kwenye mishahara yao ni vibaya. Lakini kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna mimi. Tuigawane ile milioni 18, kila mmoja achangie milioni 6 6, itimie milioni 100. Lakini kwa sababu tumebanabana matumizi mahali pengine pengine, kwa mamlaka mlionipa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie nitakuongezea milioni 2 zingine.
Suala la kuboresha miundombinu ya barabara halikuachwa kando.
Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze ile ya njia 6, upembuzi yakinifu umeshamalizika, design imeshamalizika, transaction advisor wa kusimamia ule mradi ameshamaliza kazi yake. Kuna makandarasi zaidi ya 12 wameomba kujenga, na ile barabara itakuwa na njia 6 na itakuwa na flyover 7.
Rais Magufuli alienda mbali zaidi kwa kuwakumbusha wananchi kuwa kasi ya utendaji wa serikali yake si nguvu ya soda.
Zipo kejeli nyingi, wanasema nguvu ya soda. Hata kama ni soda ukiweka gongo utalewa. Kwa hiyo hii ni soda special ambayo tumedhamiria kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Haiwezekani nchi tajiri kama hii ya Tanzania tunakuwa omba omba. Haiwezekani. Kama ni majipu tutayatumbua kweli kweli.
Likiota hapa tutalitumbua, likihamia huku tutalitumbua, likienda kichwani tutalitumbua, likienda mgongoni tutalitumbua, likienda kifuani tutalitumbua, ili majipu yote yaweze kuisha na Tanzania iende mbele.
Sekta ya habari pia haikusaulika.
Yako kwa kweli, magazeti mengine mtu anaandika mpaka unashangaa, unajiuliza huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania? Yeye kila kitu ni kuichafua tu Tanzania, kana kwamba yeye pakitokea machafuko hapa ana mahali pengine pa kwenda kukaa. Lakini kwa ujumla vyombo vingi vya habari vimekuwa very supportive.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wazee mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam uliojumuisha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambao nao walipata fursa ya kuzungumza na wazee hao.
Na kama tulivyokuwa tukisema siku zote, hatutawaangusha. Tunazungumzia leo mafanikio ya siku 100 katika ofisi. Naomba niwaahidi mwendo huu utakuwa ni wa kudumu.
Tutawatumikia, tutawahudumia na wala msiwe na mashaka. Tumejipanga vizuri. Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais, kwa mpango aliotupangia mimi na mawaziri wenzangu, tunaendelea kuwajibika. Muhimu muendelee kutuombea.
Awali wakimkaribisha Rais, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki na mwenyekiti wa baraza la wazee Dar es Salaam Hemedi Mkali walipata fursa ya kuzungumza.
Uendeleze kasi yako hiyo hiyo na wala usilegeze kamba. Wazee wa Dar es Salaam, wazee wa Dar es Salaam takriban nchi nzima, tutakuwa siku zote tuko bega kwa bega na wewe katika kutekeleza majukumu yako ya kuleta maendeleo ya taifa letu na watu wake, kurejesha nidhamu ya utendaji kazi pamoja na utamaduni wa uwajibikaji.
Umedhihirisha kabisa kabisa jinsi kauli zako zinavyoendana na vitendo vyako. Ukiahidi unatekeleza. Mheshimiwa Rais, pamoja na sera nzuri hiyo imesababisha changamoto nyingi. Baada ya kutangaza elimu bure, wazazi wengi sana wenye watoto waliofikia umri wa kwenda shule na wengine waliopitiliza. Tumekwenda katika mashule, Mheshimiwa Rais, kuna watoto sasa hivi mpaka miaka 11 wanabembeleza kwamba lazima na yeye mtoto huyu asome hata kama amepitwa na umri. Kwa hiyo wazazi hawa wamezinduka na kuanza kuwatoa watoto wao toka mafichoni na mitaani walikokuwa wanafanya biashara ndogo ndogo na kuandikisha darasa la kwanza.
Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.